Ndugu zangu katika iman, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Muharram, mmoja katika miezi mitukufu minne. Huu ni mwezi wa Muharram mwaka 1446 Hijiria. Ndugu zangu, umeondoka mwaka 1445. Ni mwezi ambao ndiyo ndani yake imetekelezwa ibada ya haji. Hija imekwisha, msimu wake umeondoka, lakini ni nguzo bado ipo mpaka kiyama kusimama kwa wale wenye uwezo. Hija mwaka huu ilikuwa ni nzito sana, sababu joto lilikuwa kali mno, 47 48 joto, hali ilikuwa ni ngumu mno. Lakini hukumatul mamlaka, serikali ya Saudia, jazaha Allahu khairan, wamepambana sana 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 kuhakikisha kila wanaloliweza lililopo ndani ya uwezo wao waweze kulifanya kwa ajili ya dhuyufur Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu. Joto lilivyokuwa kali, nilikuwa nikiulizana na baadhi ya wenzangu, tukikaa pamoja tunaulizana, jamani, joto hili 47 48, masahaba walifanya vipi kazi ya Mungu? Waliisimamia vipi kazi ya Allah? Hawakuwa na AC, hawakuwa na feni kama hivi sasa, hawakuwa na mazulia kama haya, hawakuwa na sehemu za vyoo vyenye tiles, lakini vidume vile radhiyallahu anhum walipambana sana sana sana. Wakiambiwa nenda Maka kutoka Madina anakwenda, nenda Taif anakwenda. Maka Madina kilomita 450, Maka Taif kilomita 99 au kilomita 100 kwenda na kurudi kilomita 200. Madina kwenda Badri kilomita 155, Madina kwenda Khaibara kilomita 156, Madina kwenda Taif kwenda Tabuk ambapo ilipiganwa vita ya mwaka wa 9 kilomita 778. Mabwana wakubwa wale masahaba walitembea, hawana maji ya baridi, hawana chocolate, hawana juice, hawana feni, wala hawana chochote. Lakini sisi mahujaji tunakwenda haji. Kwa mfano hija ya mwaka huu mahujaji wamegawiwa mito ya kulalia na blanket nzuri, dawa ya mswaki pamoja na sanitizer na barakoa. Hii amepewa haji, pamoja na kuwa ipo ndani ya pesa yake, lakini ni huduma. Wale mabwana wakubwa walilala wapi? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amefanya umra 4, amehiji hija moja ya mwisho, na baada ya hija akaishi siku 81 au 82 akawa amefariki. Wale walitekeleza ibada. Tufanye kazi ya Allah, Waislamu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, tuache kujidekesha. Hii dunia ina mwenyewe na mwenyewe ni Allah. Dunia hii sio ya mzungu, dunia hii sio ya Mwarabu, dunia hii sio ya Mwafrika, dunia hii si ya mfalme yoyote. Hao wafalme wenyewe wanakufa. Hao marais wa Ulaya ambao ni wababe jeuri, mafedhuli, wanakufa. Maana yake ni kwamba tufanye mema. Ndiyo maana nataka nikwambieni leo, khutba naizungumzia leo, maluka ma qaddamtahu fi turuqil khairi, Mali yako wewe Muislamu, mali yako, miliki yako, una haki nayo ni ile uliyoitoa mapema ukiwa hai katika njia za kheri. Katika njia za kheri, hiyo ndio mali yako. Umechangia ujenzi wa msikiti, ama una uwezo wako umejenga msikiti, umechimba kisima, umenunua feni, umejenga shule, panasoma Qur'an, panasoma Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, wewe unajenga, na mwalimu yule unamsimamia kula kwake mwisho wa mwezi. Huyu naye anamsimamia imam kodi yake ya nyumba, huyu naye anamwangalia muadhin, huyu naye anaangalia usafi, huyu naye anafanya khairat, huyu naye anaangalia mambo ya dawa. Wenzetu masahaba waliishi hivi. Nenda Madina, kaangalie mali walioitanguliza masahaba, wako wapi? Watoto wao hawakubakia na kitu, walirithi, lakini mali kubwa walimpa Allah. Nenda Qiblatain, kuna mtaa unaitwa karibu na Qiblatain unaitwa Ummu Shajara. Pale Qiblatain karibuni mita 100, ni kama kutoka hapa na kona ya Kijiweni au kwenda pale karibu na Shekilango. Masahaba wakati wanahamia pale na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Madina ilikuwa haina maji, visima vichache, watu wanahitaji maji. Rasulullah akatangaza pepo, akasema man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua hiki kisima cha huyu Ruma pepo ni yake. Akajitokeza kidume katika matajiri saba duniani wakati ule, Uthman ibn Affan, akaambia ana laha ya Rasulullah, hiyo niachie mimi. Akaulizwa Ruma, kam tabi au bikam tabi, unauza kwa kiasi gani? Alitaka kuwakomoa Waislamu, kumbe hana habari kuna vidume vinaela vinaangalia pepo. Akaambia 35 dirham alf dirham 1035. Akatokea kidume Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu dhi nurain, akaambia chukua. Mtume anatokwa na machozi, hela ni nyingi sana. Kidume akatoa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan, ukienda katika mitaa baadhi ya Madina hivi sasa imejaa majina ya masahaba, kina Abdurrahman ibn Auf, wakina Hasan, wakina Hussein, Abu Bakar, wakina Ali, wakina Abu Huraira, Ummu Salama, Abu Umama, mitaa ya masahaba. Serikali ya Saudia wameweka manispaa ya Madina mitaa ya masahaba radhiyallahu anhum. Kuna ardhi Uthmani aliinunua, Uthmani aliinunua akaambia, ya Rasulullah, hii ardhi nimeinunua kwa ajili ya Allah na Rasulullah. Rasulullah, ile ardhi ikabakia pale, haikutumika. Wakati wa Abu Bakar, wakati wa Umar, wakati wa Uthmani yeye mwenyewe ni kiongozi, ni khalifa, mpaka wakati wa Ali, wakati wa Muawiya radhiyallahu anhum, mpaka wakati wa Hasan ibn Ali bin Abi Talib kwa muda wa miezi 6, kisha akafariki, mpaka kuendelea. Ile ardhi ipo imetunzwa mpaka imekuja Al Saud, serikali ya Al Saud, ile ardhi wameihuisha baada ya kufuatilia historia, wamejenga hoteli kubwa inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. La ilaha illa Allah, hoteli kubwa. Na mwaka huu Madina ndipo tulipokuwa hoteli yetu sisi, yani hoteli yetu ilipokuwa na ya Wakfu Uthman ibn Affan pale getini, unaona nuru ya sahaba kila wakati. Hoteli kubwa mno, 5 star, chini imejaa maframe. Hela yote ile inakwenda wapi? Inakwenda katika msikiti wa Maka na Madina na misikiti iliyoko chini ya Wizaratul Alhajj. Uthman ibn Affan anakula bata peponi.
Mimi na wewe tumefanya nini? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipohama na Rasulullah, Mtume alipomwambia ya Aba Bakar, umirtu bilhijrati, nimeamrishwa nihame hapa Maka niende Madina nikaanze mikakati mipya ya da'wa. Abu Bakar akamwambia as-suhbata ya Rasulullah, naomba twende wote. Tajiri huyo amfanyi biashara, anafatana na mtume wa Allah, kula, kunywa, kulala, huduma zote amezidhamini Abu Bakar Siddiq. Tajiri ameondoka na hela nyingi sana, hela nyingi sana. Wameondoka pale, wamekwenda katika Ghar Thawr, wamekaa siku tatu, kula, kunywa, asubuhi na jioni. Mfanyakazi wa Abu Bakar alikuwa akisimamia ngamia na ng'ombe, na mwanaye wa kike Asma, bado binti mdogo, anapeleka chakula asubuhi na jioni, anatembea kilomita 9 kwenda na kurudi. Mpaka siku moja Asma hajapata kitu cha kufungia, kamba ya kufungia chakula cha Rasulullah. Akachukua kamba yake ya kufungia hizi nywele za kina mama, kwa Kiarabu inaitwa nitaq. Akawa amekosa kamba ya kufungia, akachukua kamba yake akafunga kama vile poti ya chakula. Alipofika kule Mtume alijua, akamwambia Asma, min aina hadhi nitaq, hii kamba imetoka wapi? Akamwambia ya Rasulullah, nimekosa kamba ya kufungia, nilikuwa na haraka haraka nawaletea chakula. Mtume akamwambia yule binti, ya Asma, Asma, anti, wewe Asma, wa nitaquki, na hii kamba yako ya kufungia nywele, fil janna, mtakuwa peponi. Wanawake wa umma wa Kiislamu wa leo, mna nini? Nini mmekifanya? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsi yake. Akina mama pambaneni. Wapo akina mama wanapambana katika khairati, huwezi kuwajua. Mimi siwajui na sio wajibu wangu mimi nishughulike na yangu. Balil insanu ala nafsihi basira. Ndio maana Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Aljamiu li Ahkam al-Quran katika Suratul Qiyama alipoitafsiri aya hii akasema, qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida ya kujua dosari za wenzake. Huyu chana naye, huyu afai, huyu hata kama unamuona anaswali sana, anavaa kofia, sijui anaonekana ana ndevu, ana tasbih, achana naye huyu. Yeye ndiyo anajiona malaika. Jahilun biuyubi nafsihi, yani aibu zake anaziacha, lakini anapenda kutaja dosari za wenzake. Sasa masahaba wameondoka, Rasulullah amefika Quba. Alipofika Quba ameingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa wamelala katika nyumba ya sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi. Na serikali ya Saudia, kwa wale ambao mlikuwa hamjui, jiweni hivyo, pale Rasulullah alipolala na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipo, alipolala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika ile nyumba, walichokifanya serikali ya Saudia ni nini? Wameweka alama, na alama walizoziweka pale ni nini? Limewekwa bango la Kulthum ibn Hidmi kwamba hapa alilala Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu, alilala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, masahaba walitoa nyumba ya kulala Mtume, na masahaba walipohamia Madina walipata pahala pa kukaa, na Rasulullah alipewa nyumba na Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Alipewa nyumba kwa muda wa miezi 6 amelala pale. Swali linakuja, nyinyi Waislamu, walimu wenu wa Qur'an, walimu wenu wa madrasa wanalala wapi? Maimamu wenu wanalala wapi? Maimamu wenu wanakaa mbali. Rasulullah alipofika Madina mjini pale, Abu Ayyub al-Ansari akampa nyumba ya ghorofa, apartment, mpaka sasa ipo pale, ni alama. Ile nyumba haipo, lakini mimi nitakuonesha ipo wapi. Na mimi nilionyeshwa na walimu wangu mwaka 91 katika rihla taalimia Star Tours, mwezi mzima tunatembezwa maeneo ya historia. Hawa wameondoka, sisi tumebakia na nini? Kila mmoja ajiulize. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba. Nisikilizeni sana vizuri sana Waislamu. Amekaa na masahaba, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib Al-Hudhali, halifu Bani Zuhra radhiyallahu anhu, akawaambia ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi? Qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Qala sallallahu alayhi wasallam fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara, hakika mtu mali yake ni ile aliyoitoa katika njia za kheri. Uko hai Waislamu, mnaniona hapa, mpo hai, fanyeni khairat. Mtume akasema wa mala warithihi, ama mali ya mrithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyebania. Toeni sadaka mapema, fanyeni khairati kwa pesa zenu, hata kwa buku, hata kwa jero, hata kwa shilingi 200, hata kwa tende. Mtume akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, jiepusheni na adhabu ya moto hata kwa kutoa sadaka ya kipande cha tende. Kipande cha tende maana yake ni kwamba unapotoa kipande cha tende inakuwa ni sababu kinakulinda na moto. Ndugu zangu, hadithi ipo katika Sahih Bukhari, katika kitabu Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, na katika Sahihi Muslim vile vile. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni kitu, mali yako uliyotoa ni ile ndio yako, hii uliyoiacha sio yako. Angalieni kesi zilivyojaa katika baraza ya Kiislamu, warithi wanagombana, kuna nyumba hazijauzwa, aliyejenga nyumba kafa na kaiacha, ameacha magari, ameacha majumba, ameacha mashamba, warithi wanazozana, na wengine mnarogana, wengine mna miaka hamsemezani, mashamba, majumba, mafremu. Ukienda huko, unakwenda huko Kigoma, unakwenda kuna mashamba ya migazi, ya mihogo. Ukienda wapi huko mnarogana. Jamani, nyinyi wenye mali zenu, wenye kheri zenu, toweni mapema. Warithi hawa ukiwaacha wanagombana. Masahaba wametoa mali zao zote, wametoa mali zao zote. Abu Bakar radhiyallahu anhu, juzi nilikuwa nasikiliza nashidi moja imeimbwa kwa Kiswahili, ni maneno ambayo yana maana. Abu Bakar alichukua mali yake yote, amekaribia kufilisika kwa sababu ya Uislamu. Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Angalieni kazi ya Allah, angalieni walimu wa Qur'an, waangalieni waadhini wenu, waangalieni maimamu wenu, waangalieni wale wanaofanya kazi ya Allah. Waislamu, tusiathirike tu na mawaidha. Baada ya kutoka hapo, masahaba walikuwa wakimsikia Rasulullah, kila mmoja anaondoka anafanya yake. Mama Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, mwanamke ameudhamini Uislamu miaka 11 katika mji wa Makka kabla ya mtume kuhamia Madina, anautetea Uislamu. Alikuwa ni tajiri yule mama, kula kunywa, mpaka walipofanyiwa muqataa, Waislamu walipotengwa katika Shibi Bani Hashim, Wametengwa miaka mitatu, nadhani miaka minne, wametengwa pale, hawauziwi chakula. Lakini Khadija sababu ni tajiri, ana hela, akatumia utajiri wake, anapeleka chakula kuwapelekea Mtume pamoja na maswahaba waliotengwa, mpaka akashuka Jibril kwa Rasulullah akaambia, ya Muhammad, e Muhammad, rabbuka yuqri'u salama, mola wako anakutolea salam, wa yuqri'u salama ala Khadija, anamtolea salam Khadija, wa minni salam, na mimi namtolea salam Khadija. Mwanamke wa kwanza anatolewa salam, ujumbe amekuja nao Jibril, anatolewa salam Khadija. Lesh? Al-infaq, al-infaq fi turuqi al-khair, al-musahama fi turuqi al-khair. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Shindaneni, shindaneni katika mambo ya khairat. Waislamu wenzangu, shindaneni katika mambo ya kheri, shindaneni katika mambo ya maana. Juzi nimemkuta mtu mmoja sehemu kunauzwa magazeti, nimepita tu pahala, afu nikasimama katika staili ambayo naijua mwenyewe katika manhaju dawa. Jamaa mishipa imemjaa, anafafanua, anachambua usajili wa Yanga na Simba, na ninamfahamu yule jamaa ni Muislamu. Mishipa imemjaa, anafafanua uchambuzi wa Simba na Yanga. Yani nina uhakika 100% kwa sababu ninamfahamu. Ukimuuliza nasaba ya Mtume haijui. Na Waislamu ndivyo mlivyo. Usajili wa Simba na Yanga achana nao, utakupeleka wapi? Hata ibilisi au mwingizi au mtoe motoni. Kuweni hai Waislamu, jitambueni. Waislamu jitambueni, njia za khairat, fanyeni khairat. Ndugu zangu katika imani, nyinyi ambao mna uwezo, na hata msikiti wa Sinza niwaambieni, mnajua tabia yangu. Tabia yangu mimi, kawaida yangu ni kupiga kwenye mshono. Umetoka theater kwenye mshono, ninakupiga pale pale, damu inamwagika. Kuna watu humu ndani mna hela, hamjaenda hija, anytime unakufa. Unafanya nini? Nendeni hija. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan. Quran inasema, Surat Luqman, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Nendeni haji. Waislamu wenzangu, mna group, mna magrupu ya ajabu ajabu. Pangeni magrupu. Kwa na mimi sisi watatu wanne tutasimama na imamu mwezi mzima, sisi tunamwekea pale kwa wakala. Ndugu zangu katika imani, tufanye khairat. Ndio maana katika Suratul Baqara sura ya pili aya 273 Allah akasema, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Khairi yoyote mnayoifanya, min khair, khair ni nakira, khairi yoyote mnayoifanya Allah anaijua. Fa inna Allaha, lafdhul jalala, Allah katika Quran imekaririwa zaidi ya mara 2699. Fa inna Allaha bihi alim, ismullahi alim, jina la Allah alim limekaririwa katika Quran zaidi ya mara 170. Kwa hiyo khairi yote utakayoifanya Allah anaijua. Shindaneni, shindaneni. Mnatoa michango, mnachangishana. Waislamu ndio wengi, mnakwenda kuangalia ligi mikoani. Sikukatazeni, nendeni, kumbukeni akhera. Siku unakwenda akhera, huendi na ligi, unakwenda wewe kama wewe. Fanyeni khairat, wapelekeni maimamu wenu katika umra, wapelekeni haji. Hebu fikiria, shekhe wako, imamu wako hajawahi kwenda haji, na wewe unaye, unafanya nini? Unapata haji ya watu wawili. Ndugu zangu katika imani, Unapofika kuzungumza sadaka, leo nilikuwa na sehemu nazungumzia habari ya sadaka, nazungumzia kabla ya kuja huko. Jamaa ananiambia sasa leo unazungumzia mada gani? Nikamwambia leo nazungumzia habari ya sadaka. Akasema ah, nikamwambia nyinyi Waislamu mashehe, tukizungumza sadaka mnajua tunataka kupiga mizinga, ndio tabia yenu. Acheni roho mbaya, acheni roho mbaya. Juzi na jana nilikuwa nimevaa raba aina ya Skechers original, nimenunua mimi original Skechers original kutoka Arabuni, riali 400. Nimepita Mkunguni Kariakoo, mtu anasema ah, shekhe basi na ebane umevaa Skechers. Yani maana yake ni kwamba shekhe, ninatakiwa nivae yebo yebo. Ndiyo shekhe, acheni ufala huo. Yani mimi nivae yebo yebo tu, viatu vya mtandio mtandio basi, Skechers. Siku ya pili nikampigia namba ya pili tena, akamwambia ah, shekhe umeamua? Sio nimeamua, I have to change. Yani shekhe, kwa mfano unaona migari, kuna migari hapa, kuna gari hapa, nikionekana naendesha mimi basi ni kesi. Umemwona shehe anaendesha mchuma hatari. Yule sio mwenzetu, kishanunuliwa na nani? Lakini ni kila winga, nikipanda daladala huku napiga yebo, huku napiga yebo, au mwendo kasi huku tunapigana kabali, naonekana shekhe mcha Mungu. Hakuna ucha Mungu huo. Acheni kuwa roho mbaya na mashehe wenu. Nimewakuta mashehe fulani wawili jana wako restaurant wanakula lunch, bonge la lunch, wako wawili, imam na naibu wake. Katika njia ya utani nikaambia bana, baada ya saa 1 inabidi tufanye kikao cha mahesabu. Mnawezaje kula chakula hiki? Shehe, imam, unakula pilau tena lilokomaa, yani hapa haraka haraka shilingi 50,000. Yani nilikuwa nawatania tu. Na ndivyo mlivyo Waislamu, mnapofika kwa mashehe mna roho kutu. Acheni roho mbaya. Haya, shekhe mkaukie, fanya khairati zako, peponi utakwenda wewe. Toeni khairat, toeni sadaqat, wapelekeni watu haji. Hela utakayoiacha hawa warithi wanagombea, toa mapema, peleka watu haji, wa watatu, wanne, watano, sita, peleka haji, unawashikisha mkononi na dola 200 200 au 300, sawa, washikishe mkononi, utakwenda na sanda yako. Ndugu zangu katika imani, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayul islami khairun, amali gani katika Uislamu ukiifanya ni bora sana, ina thawabu? Nisikilizeni vizuri sana. Mtume akamwambia, tut'imu ta'ama, toa chakula kuwapa wasiokuwa nacho. Umemgundua mtu hana chakula, mpe. Si chakula, inawezekana hata pesa. Kwako wewe unaiona shilingi 2000 ni ndogo sana, lakini kwa mwenzako umemtoa mbali sana. Kama 2000 umemtoa mbali, je, kwa 50,000 au kiasi unachoweza? Mtume akamwambia, tut'imu ta'ama, toa chakula, wa tuqri'u salama, watolee salamu, ala man arafta, wale unaowajua kwamba hawa ni Waislamu, wa man lam ta'rif, na wale ambao huwajui kwamba si Waislamu, lakini toa, yani wa man lam ta'rif, huwajui, yani huna mazoea nao kwamba huyu ni nani, lakini ni Waislamu, watolee salamu. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo katika moja ya mambo ambayo ni bora kutoa chakula. Hija mwaka huu katika barabara za Makka na Madina, Arafa, Muzdalifa, Mina, watu wamesimama na magari yao, wameomba vibali, wagawa maji ya kunywa, juice, maziwa. Wengine walikuwa wanagawa miavuli, mwingine amesimama tu na kijibox anagawa tende, kitu cha kawaida sana. Lakini kuna mzee mmoja, mtu mzima, yupo na wanaye wawili.
Yule mwanaye kwa haraka haraka, huyu mdogo nadhani yupo darasa la 3, huyu yupo kama labda form 1, yupo na gari yake ya Kimarekani Chevrolet. Chevrolet. Gari ile ikifika hapa bandarini, ukichanganya na roho mbaya za chuki, huitoi mpaka Masihi Dajali anakuja. Utapigwa kodi ambayo hata Ibilisi atasema bana, kweli mimi Ibilisi, lakini imeshinda. Katika gari ya Chevrolet amejaza maji ya kunywa, maji ya kunywa. Sehemu ya moja ameacha kukaa na mbele wako wawili, yeye dereva na mwanaye, anagawa maji kwa watu. Niliwaambia wenzangu, jamani, mnaiona hii? Si tunapewa, tukirudi kwetu tutachukua tabia hii, tutaichukua hii tabia. Sio kazi yako wewe kupewa, tunawe toa maji, maji. Wengine wanagawa matunda, maapple. Alhamis na Jumatatu msikiti wa Madina yanatandikwa maplastiki kuanzia kule ukutani, ukuta ule wa kule nje mpaka huku, zimepangwa futari, chai, kahawa, tangawizi. Kuna watu wanafuturisha au wanafutarisha. Umefunga hukufunga, yupo ya haji, tahal tahal, yalla hena. Kuna maji ya Zamzam na maji ya kawaida, vijichupa vidogo vidogo. Yani inapofika saa 11 unaona vile vichoroli vinaingia ndani, wanawalisha watu. Waislamu wa Tanzania, tujenge tabia hii, tujenge tabia ya kutoa sadaka, ya kuwalisha watu vyakula. Katika moja sunna ambazo sisahau, msikiti wa Manyema, siwezi kuwasahau. Alianza mtu mmoja, kuna mtu huwa anasimama pale dukani Ashraf, dua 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 dua, kikombe niachie, anatoa kahawa. Alhamis jana kuamkia leo, na leo Ijumaa kuamkia Jumamosi baada ya maghrib, dua dua dua, anagawa kahawa. Kahawa ni chungu, lakini nawakuta watu zaidi ya watano wapo pale wanakunywa kahawa. Na kwa maisha yetu kuna watu inawezekana mpaka jioni hajanywa kahawa. Na usishangae hapa msikitini kuna watu hata jero hawana mfukoni, kuna watu hapa hawajala, lakini kuna watu humu ndani tumeshakula mara tatu. Mtu anakula tu hivi, ujala sasa mpaka saizi ujala, unangoja nini duniani? Yaani neema anayo Mungu kampa, sawa. Nini kimetokea hivi sasa? Imeanzishwa sunna pale Manyema. Ukiingia msikiti wa Manyema upande wa kulia, unajua mwenzako akifanya kheri, jambo zuri, msifie. Na kumsifia maana yake nini? Ili watu wengine wachukue ile sunna. Yani pakiadhiniwa maghrib Jumatatu au Alhamis Manyema, na yale masiku meupe, ukiingia mlango mkubwa, angalia kulia, kuna watu wamekaa kwenye viti pale, pana tende, pana maji, pana biskuti, siku nyingine wanaleta maandazi. Baada ya swala panaletwa na chai. Imeanza kidogo, lakini inakuwa kuwa. Tuchukue hii sunna. Kuna watu tunawalisha, ni sunna nzuri. Nasoma Mombasa, Kisauni, Mahadi Kisauni pale Masjidu Aqsa 87, 88, 89, 90. Kuna fundi seremala pale, kila ikifika jioni panasoma Qur'an. Pakishasoma Qur'an panaletwa chai na mahamri, watu wanakula pale. Hata ambao hawakusoma Qur'an hata herufi moja unawakuta nao wamekaa pale kama maswahaba. Lakini nini? Njaa inamuuma. We toa chakula, toa sadaka. Waislamu wenzangu, tutoe sadaka, tufanye khairat. Angalia ile zulia hili lilowekwa hapa ndani, hii unanunua nyumba gharama yake. Angalia hizi feni, angalia umeme unaotembea hapa, angalia visima hivyo viwili. Kuna vidume vimesema mimi nataka Mungu nipeleke peponi. Sasa tusimame pamoja katika khairat. Ndugu zangu, narudia tena, maluka ma qaddamtahu fi turuqil khairi, mali yako ni ile uliyoitoa katika njia za kheri. Akina mama, jiwekeni katika kigroup, angalau kwa siku shilingi 200 200, mnaangalia wapi mtafanya kheri kwa mwezi. Mnamwangalia mwalimu wa Qur'an, Mnamwangalia imamu wenu, mnamwangalia muadhini wenu, mnawaangalia watu wa usafi. Tufanye khairat. Vijana, jitafuteni vijana wawili, watatu, wanne, watano, mnapigiana simu, mnakaa pahala. Siku moja nimeingia Kariakoo restaurant moja, mtaa mmoja, nimewakuta watu wamekaa karibuni 10 kwenye viti, walikuwa wamezungusha hivyo. Katika wale watu yupo mmoja ninafahamiana naye, nikaenda kusalimiana, baada ya kusalimiana nikaondoka, nikawa nakunywa chai pale. Magharibi nilikutana naye Manyema, nikamwambia bwana, vipi, kulikuwa na kikao? Akamwambia wale unaowaona tumesoma pamoja madrasa, kuna madrasa nyumbani tumesoma pamoja, tumekubaliana ile sisi 10 wana biashara zao, kila mwezi wapo walimu wawili wanawasimamia maisha yao na madrasa wameikarabati. Akanionyesha na picha. Waislamu wenzangu, mpo wapi? Tupo wapi? Wale walisoma madrasa wanakutana leo katika kheri, na wale watu wanakwenda peponi, wanakaa pamoja na watatamani warudi, hawarudi, hawarudi na hawatorudi. Ndugu zangu, tuandae pepo, tuandae pepo, tufanye khairat, tufanye khairat. Sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa shari, sadaka inaondoa adhabu ya kaburi, sadaka inaondoa joto la kaburi, sadaka inaondoa maradhi, sadaka inakulinda na misukosuko, sadaka inakuwekea pahala pema.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.